Nisimame nipande milima yote, E Bwana, nipandishe.
Naye heshima kumkaribisha tena ndugu yetu Paulo Kulya kutoka Zambia. Naamini wote ambao wamekuwepo tangu ameanza kuhudumu siku ya Jumatatu mpaka leo, naamini tumepokea kitu fulani. Mungu awabariki sana kwa kusikiliza. Tunaomba usikivu wenu kwa kile Mungu ambacho ameweka moyoni mwake kwa ajili ya siku ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
I greet you in the mighty name of Jesus Christ.
Nawasalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo.
As you are still standing,
Wakati tunaendelea kusimama
let's read our scripture.
na tusome maandiko yetu.
Because of time,
Sababu ya muda,
I will allow my brother to read direct in Swahili.
nitamwomba ndugu yangu asome moja kwa moja kwa Kiswahili.
Matthew chapter 16,
Mathayo mlango wa 16
verse 18 and 19.
mstari wa 18 na 19. Tasoma kwa jina la Bwana. Mstari wa 18 na 19. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
I'll ask the pastor to pray.
Nitamwomba mchungaji aombe.
Baba Mtakatifu, Mungu wetu, hilo neno lako. Wewe mwenyewe ulinena, umesema neno lilotoka kinywani mwako halitakurudia bure. Wewe Mungu ni wa maagano, na ndio maana ulifanya Mungu agano na Ibrahimu, na hata ukamwambia uzao wako utakuwa katika nchi ya ugeni kwa muda wa miaka 400, nami mtawatoa kwa mkono wenye nguvu. Hakuna duniani ambaye mtu hajui wana wa Israeli walikaa Misri kwa muda mrefu na Mungu kawatoa kwa mkono wenye nguvu. Ni Mungu huyo huyo, haujabadilika. Ni wewe uliyesema katika neno lako, angalieni nitapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya watoto waelekee baba zenu. Mungu umetimiza neno lako. Ni huyo huyo uliposema pawepo nuru na nuru ikawepo. Ni wewe uliyesema bikira atachukua mimba na bikira akachukua mimba. Ni Mungu huyo huyo ambao umetoa ahadi hizi ambazo kuu tunazoshikilia saa hizi, tukiamini Mungu mtakatifu kwamba wewe ni yeye yule jana na leo na hata milele. Hakuna neno lililotoka kinywani mwako litakurudia bure. Maana ulimwambia Yeremia, maana mimi naliangalia neno langu ili kulitimiza. Na tuko hapo Bwana, ulisema na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Ni wewe unayolijenga kanisa, si mtu mwingine yeyote. Na ndio maana unataka, kwa sababu unataka utimize kwamba na milango ya kuzimu haitaweza kushinda. Na tunaamini tuko hapa na Mungu, tumesoma hiyo tangu siku ya Jumatatu na leo Jumatano. Naamini kuna kitu fulani unataka kutuzungumzia ili cha kutuinua imani zaidi na zaidi, na tuende kutoka utukufu zaidi na zaidi na nguvu zaidi na zaidi, tufikie kimo kile ulichotukusudia Bwana. Tunaomba basi Bwana, hebu Mungu katoe mamlaka hata kwa ajili ya ndugu yetu. Mimi ni mnenaji tu Baba wa mbinguni, lakini wewe ndio utakayenena kupitia kwake. Tunakuamini, tunakutumainia wewe. Wewe ni halisi, wewe ni mweza wa yote. Naomba Bwana, kwa sababu wasikia, tunakuamini, ni katika jina la Bwana Yesu Kristo, amen.
Hallelujah. You may take your seats.
Mnaweza kuketi.
How many are happy to be in the presence of God?
Wangapi wana furaha kuwepo uweponi mwa Bwana?
Because that should be our desire.
Kwa sababu hiyo ndio inakuwa shauku yetu.
David said, I was happy, I was so glad when they tells me, let us go to the house of the Lord.
Daudi alisema kwamba nina furaha sana watakaponiambia niende nyumbani mwa Bwana,
Because it is in the house of the Lord
kwa sababu ni kwenye nyumba ya Bwana ndipo hapo tunaburudika.
where we are refreshed. It is in the house of the Lord where we can get the power
Ni kwenye nyumba ya Bwana ambako tunaweza kupata nguvu Nyumba ya Bwana ambapo tunaweza kutiwa moyo.
where we can be encouraged. So it must be our desire
Kwa hiyo ni lazima iwe ni shauku yetu
to desire always to be in the house of the Lord.
kuwa na hamu ya kuwa katika nyumba ya Bwana wakati wote.
The family and the saints from Kabwe, they have sent greetings to you this evening.
Familia na watakatifu kutoka Kabwe wamewatumia salamu jioni ya leo.
I was speaking to them, then they sent greetings to you.
Niliongea nao pia wakanituma salamu kwenu.
Hallelujah.
Haleluya.
We continue with our topic.
Tunaendelea na somo letu.
I'm still laying the foundation.
Bado ninaweka msingi.
I'm not yet preaching.
Bado sijaanza kuhubiri.
Yesterday we looked into a few things
Jana tuliangalia mambo machache.
so that by the time we come and touch on the gates of hell,
Sasa tutakapofika na kuanza kugusia malango ya kuzimu ndipo utaelewa
you understand what the Lord Jesus Christ meant.
kile Bwana alichokifanya,
Because he's the victor.
kwa sababu ni ushindi.
And you know, God is called mighty in battle.
Yeye Mungu anaitwa Mungu mkuu katika vita.
That's what the Bible calls him.
Ndio Biblia inamuita.
Our God is mighty in battle.
Mungu wetu ni mkuu akiwa katika vita.
And his church wants to be the army of God.
Na hili kanisa anataka liwe jeshi la Mungu.
And he wants his army to be an overcomers.
Na anataka jeshi lake liwe ni mshindi.
That's why the Bible tells us that he who has overcome
Hiyo ndio Biblia inatuambia. Yeye ashindaye ataketi pamoja nami katika kiti cha enzi kama mimi nilivyoshinda.
shall sit with me on the throne, just like I overcame. Hallelujah.
Haleluya.
We are looking on the same subject.
Tunaendelea kuangalia somo lile lile,
The gates of hell
malango ya kuzimu hayataweza kushinda
shall not prevail against the church of God.
dhidi ya kanisa la Mungu.
Before we look into these issues, I wanted you to understand first.
Kabla hatujaangalia mambo haya, nataka kwanza muelewe.
Yesterday I was reminding you about what the church is.
Jana nilikuwa nawakumbusha kuhusu kanisa ni nini,
And briefly I tried to define
na kwa kifupi nilijaribu kuelezea kwa maelezo matatu
for the three definitions. I said that the church is the body of Christ, and Jesus is the head.
kwamba nilisema kwamba kanisa ni mwili wa Kristo na Yesu Kristo ni kichwa, na kila mwaminio wa kweli,
And every true believer, every true member of this church is part of that body.
kila mshirika wa kweli wa kanisa ni sehemu ya huo mwili, na kila sehemu ya mwili
And every part of the body is useful and important.
ni ya muhimu na inatumika.
No one is useless.
Hakuna mtu ambaye hana faida.
Everyone has got a purpose.
Kila mtu ana kusudi fulani,
Because God is not a foolish creature
kwa sababu Mungu siye kiumbe cha kipumbavu
who can create something for nothing.
ambacho anaweza kuumba kitu fulani bila.
Everything that God has created has a purpose.
Kila kitu Mungu alichoumba kina kusudi.
That's why he declared in his word that when he declared everything, he said it was good.
Ndio maana alitangaza kwenye neno lake kwamba alipoumba kila kitu na akaona kwamba ni vyema.
Hallelujah.
Haleluya.
Even the devil,
Hata Ibilisi
it is good for God.
ni nzuri kwa Mungu.
Do you know that?
Unajua hilo?
I'm trying to shock some people.
Nataka kuwashtua baadhi ya watu.
Yes, we need to graduate
Unapaswa kuhitimu kutoka kuwa wa kidini,
from being religious to be always having a blaming game.
kuwa mara zote kuwa na mchezo wa kushutumu.
Blaming game. Because religious people, they always blame the devil.
Sababu watu wa kidini mara zote wanamlaumu shetani.
But I want to tell you, we should not be like that.
Lakini nataka niwaambie, hampaswi kuwa namna hiyo.
If you want to be a righteous man, a holy person, never blame the devil.
Kama mnataka kuwa mtu mwenye haki, mtu mtakatifu, usimlaumu shetani.
He is a creation of God.
Yeye ni kiumbe cha Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
When the angel,
Wakati malaika
they were fighting over the body of Christ,
walikuwa wanapambana kuhusu mwili wa Kristo,
the angel did not rebuke the devil.
malaika hawakumkemea Ibilisi.
You know what he did?
Unajua kwa nini?
May the Lord
Pengine Bwana alimkemea shetani.
rebuke you, Satan. You know why?
Unajua kwa nini?
He respects the creation of God.
Alikuwa anaheshimu maumbile ya Mungu.
You know, this is why we must go deeper
Hii ndio sababu
No one can be saved just because God is gracious.
Hakuna mtu angeokolewa. Ni kwa sababu tu Mungu ni wa neema.
God is so loving.
Mungu ni wa upendo.
But that's why if he loves you, he will give you the revelation.
Na ndio maana kama akikupenda atakupa wewe ufunuo.
Hallelujah.
Haleluya.
Even the devil, the demons, all those things.
Hata ibilisi, mapepo na kila kitu.
You know why he created the devil and all things?
Unajua kwa nini aliumba mapepo na kila kitu?
Before he became God,
Kabla hajafanyika Mungu,
he was not God.
hakuwa Mungu.
It was just the great eternal spirit.
Ilikuwa ni roho ya milele kuu.
Then in him, there were so many attributes.
Na ndani yake kulikuwa na sifa nyingi.
In him, there was that attribute to fight.
Ndani yake kulikuwa na ile sifa ya kupambana.
In him, there was that attribute to give life back to something that is dead.
Ndani yake kulikuwa na sifa ya kumpa mtu aliyekufa uhai.
In him, there was the attribute to have mercy.
Ndani yake kulikuwa na sifa ya rehema.
In him, there was attribute to resurrect.
Ndani yake kulikuwa na sifa ya kufufuka.
In him, there was attribute to desire to be worshipped.
Ndani yake kulikuwa na sifa kutamani kuabudiwa.
So he started separating himself.
Kwa hiyo akaanza kujigawanya mwenyewe.
So if you want to fight,
Kama anataka kupambana, lazima atengeneze kiumbe.
he must create an opponent. You can't fight without an opponent.
Kama hawezi kupambana bila kitu fulani cha kumpinga.
So some people may ask that I'm speaking from my own.
Watu wengine wanaweza kuuliza, nina nena ya kwangu mwenyewe, lakini nataka kukwambia
But I want to tell you, it's only that the grace God has given me, I'm not like other people who quote scripture after scripture.
ni kwa neema Mungu aliyenipa. Mimi sio kama watu wengine ambaye ananukuu andiko baada ya andiko, lakini na nukuu maandiko wakati ninaendelea kuhubiri.
But I speak the scripture as I preach. Hallelujah. I sometimes may think that I don't quote the prophet.
Mara nyingine mnaweza kudhani kwamba sinukuu ujumbe, lakini ninapoendelea kuhubiri ninanukuu ujumbe.
But as I preach, I quote the prophet. That's the grace God has given me.
Hiyo ndio neema Mungu amenipa.
As I preach, I quote.
Ninapoendelea kuhubiri na nukuu.
So I can show you, if God is not a fighter and is a loving God and he doesn't want to fight,
Kwa hiyo naweza kuonyesha kama Mungu sio mpambanaji na ni Mungu mwenye upendo na hataki kupigana.
have you ever thought when he called Abraham, he said, I shall bless you, and I shall bless your offspring, and there shall be a nation that shall be blessed above all nations on earth.
Je, umewahi kuwazia alipomwita Ibrahimu alimwambia nitakubariki na nitakuwabariki wanao na wewe utakuwa taifa ambalo litabarikiwa dhidi ya mataifa yote duniani.
But remember, I shall cause your offspring
Lakini kumbuka, nitafanya wazao wako wawe utumwani, na baada ya miaka 400 nitashuka na kuwakomboa kwa mkono wangu mkuu na kuliadhibu hilo taifa
to be enslaved, and after 400 years, I will come down and deliver them by my might hand and punish that nation which shall enslave your offspring.
ambalo liliwafanya watumwa mateka wazao wako.
This was God making a covenant with Abraham.
Huyu alikuwa ni Mungu akifanya agano na Ibrahimu,
And he went on saying, I shall make your children to be enslaved.
na alienda akasema nitawafanya mzao wako wawe utumwani.
So, when you find the children of Israel in Egypt, it was not because they wanted to be in Egypt.
Kwa hiyo ukiwakuta wana wa Israeli Misri, sio kwa sababu walipaswa kuwa hivi, ilikuwa ni mpango wa Mungu, na Mungu alikusudia kwamba wakati fulani wana wa Ibrahimu wangekuwa utumwani.
It was the plan of God. God intended it that at one time, the children of Abraham must be enslaved. So when you born a sinner, God intended it for, so that he can come down in the human flesh and redeem you.
Kwa hiyo ukizaliwa mwenye dhambi, Mungu alikusudia hivyo ili kwamba aje katika mwili wa kibinadamu na kukukomboa.
Are you following?
Mnanifuata?
So these are the things that the church must understand.
Haya ni mambo ambayo kanisa linapaswa kuelewa.
We must not behave like religious people,
Hatupaswi kutenda kama watu wa kidini,
like the Pentecostal denomination.
kama dhehebu la Kipentekoste.
When they are praying, they fight with the devil.
Wanapoomba wanapambana na shetani.
Which scripture do they use?
Ni maandiko gani wanatumia?
There's no scripture.
Hakuna andiko,
Because the Bible says, resist the devil and he will flee.
kwa sababu Biblia inasema huyu ni Ibilisi na wewe uko huru.
Do you know what to resist?
Unajua hii ni nini?
Just to say no to him.
Wewe ukisema hapana kwake, haupaswi kupambana na Ibilisi,
Not to start fighting the devil. Because the battle belongs to God.
kwa sababu vita ni vya Bwana.
That's why he's called the might in battle.
Ndiyo maana yeye ni Mungu mkuu katika vita.
Our God is might in battle.
Yeye Mungu wetu ni mkuu katika vita.
So he allowed his children to be in Egypt.
Kwa hiyo aliwaruhusu watoto wake wawe Misri, ndipo akaanza sasa pambano.
Then he started the battle. Who provoked the battle?
Nani aliitisha pambano?
It was God.
Ilikuwa ni Mungu.
That's why even yesterday I said, when God gives you the grace to have the revelation, to understand and believe the message,
Ndio maana jana nilisema wakati Mungu anakupa neema kuwa na ufunuo, kuelewa na kuamini ujumbe,
don't boast.
usighadhibike,
Don't boast.
usijivune.
If there can be people who must be humbled enough,
Kama kungekuwa na watu ambao ni wanyenyekevu vya kutosha, ni wewe na mimi.
it's you and me. Because if he wanted, he was also going to blind you and blind me,
Kwa sababu kama angetaka angeweza pia kwenda angenitengeneza, angenitia upofu mimi,
not to see and believe the message,
tusiweze kuona na kuamini ujumbe kama alivyofanya kwa Farao.
like he did to Pharaoh. Do you know that it was God who was hardening the heart of the Pharaoh?
Unajua ni Mungu ndiye aliyefanya moyo wa Farao mgumu.
He comes to Moses, go to Pharaoh, perform two or things miracles, but I will harden his heart.
Alikuja kwa Musa, nenda kwa Farao, fanya mambo moja mbili tatu, lakini nitaufanya moyo wake uwe mgumu.
So all things work together for good.
Kwa hiyo mambo yote yanafanyika sawasawa.
That's why all power belongs to him.
Ndio maana nguvu zote ni za Mungu.
He's called the omnipotent God.
Anaitwa Mungu aliyeko kila mahali, mwenye uwezo wote.
All power belongs to him. So the devil, if all power belongs to him,
Kwa hiyo Ibilisi
if all power belongs to him,
kama nguvu zote ziko kwake, kwa hiyo shetani hana nguvu.
then the devil is powerless. Why do we fear the devil?
Tunaogopa nini?
Why would we trouble the devil?
Kwa nini tutamtetemekea shetani?
Do you know the reason why?
Unajua kwa nini?
Unbelief.
Ni kwa sababu ya kutokuamini.
Unbelief.
Kutokuamini.
When you believe that you are a child of God, and if you are a child of God, and your God is a mighty in battle,
Unapoamini kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, na wewe ni mtoto wa Mungu, na Mungu wako ni Mungu mkuu kwenye vita, ndipo wewe ni Mungu, mwana wa Mungu.
then you are God. Do you believe that?
Unaamini hilo?
You are God.
Wewe ni Mungu pia.
Have you ever seen a dog give birth to a cat?
Je, umewahi kuona? Umewahi kuona mbwa anazaa paka?
Or a chicken give birth to a duck?
Au kuku anazaa bata?
So if God has given you birth, who are you?
Kama Mungu amekuzaa, wewe ni nani?
Lack of unbelief.
Ni kukosa kuamini.
You know, don't behave like a stove which is switched off.
Usiwe tu kama ile jiko la stove ambalo linawashwa.
Do you know why when the stove is switched off,
Unajua kwa nini ile stove ikiwashwa
cockroaches will play all over it?
mende wanaweza kukimbia?
That's how children of God behave.
Ndio hivyo watoto wa Mungu wako wamezimwa.
They are off. That's why demons and the devil play over them.
Ndio maana mapepo yanawachezea.
Be on fire.
Wewe uwe katika moto.
Be on fire.
Wewe uwe katika moto.
Always on fire.
Uwe moto.
The devil will not play with you.
Ibilisi hawezi kukuchezea.
I say the church is the body of Christ,
Niliwaambia kanisa ni mwili wa Kristo, na Kristo na Yesu ni kichwa.
and Jesus is the head. The church
Kanisa
is a family, and everyone, every member is a child, is a family of God.
ni familia, na kila mshirika ni mwana, ni familia ya Mungu, na Mungu ni Baba.
And God is the Father. That's why we pray, Our Father in heaven.
Ndiyo maana tunaomba Baba yetu uliye mbinguni.
Let me tell you this, brothers and sisters, be honest with yourself.
Ngoja niwaambie jambo hili, ndugu na dada, muwe wanyofu nyie wenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
The angel of the Lord,
Malaika wa Bwana
when he was commissioning the prophet,
alipokuwa akimwagiza nabii,
he told the prophet, if you shall be sincere,
alimwambia nabii, ukiwa mwaminifu, ukiwa mwaminifu
if you shall be what? To make people believe you,
kuwafanya watu wakuamini wewe,
no cancer shall stand before
hakuna kansa itasimama mbele yako.
you. You know why sicknesses, they stand before us?
Unajua kwa nini magonjwa hayasimami mbele yetu?
They are not sincere.
Kwa nini magonjwa yanasimama mbele yetu sisi sio waaminifu, wanyofu?
So if only we can try to be sincere,
Kama tu ukijaribu kuwa mwaminifu,
nothing will stand in our way.
hakuna chochote kitasimama mbele yako.
Hallelujah. So be sincere.
Kwa hiyo uwe mnyofu.
If you are not born again, never call God to be your father.
Kama hujazaliwa mara ya pili, usimuite Mungu baba yako.
Hallelujah.
Amen.
Never call God to be your father.
Usimuite Mungu baba yako.
Rather just call him to be your savior,
Bora tu angalau muite Mwokozi ili kwamba aje akuokoe.
so that he can come and save you. Hallelujah.
Haleluya.
Because you can't call somebody who's not your father to be a father.
Kwa sababu huwezi kumuita mtu fulani ambaye sio baba yako kwamba ni baba yako.
It's only in the African culture
Ni katika utamaduni wa Afrika
where things are a little bit confused.
ambayo mambo yako mchanganyiko kidogo.
But I like on this part, I like the English culture.
Lakini napenda sehemu hii. Napenda huu utamaduni wa Kiingereza.
In the English culture, a child has got only one father.
Katika utamaduni wa Kiingereza, mtoto ana baba mmoja, wengine ni wajomba na washangazi.
The rest are uncles and aunties. Hallelujah. So you and me, we must have only one father.
Kwa hiyo wewe na mimi tunapaswa kuwa na baba mmoja.
That's why the Bible declares, call no man father under the earth.
Ndio maana Biblia inatangaza, usimuite mtu yeyote baba chini ya dunia.
So if you are not born of God, never address God to be your father.
Kama umezaliwa na Mungu, usidai kwamba Mungu ni baba yako.
Just address him to be your savior.
Wewe angalau umtaje kwamba ni mwokozi wako na uanze kumuomba rehema zake ili kwamba akurehemu na akuzae ili uwe mtoto wa Mungu.
And begin to plead with his mercies so that he can have mercy on you and give birth to you so that you become the child of God. Then you have a ground to address him Father.
Ndipo una majaliwa sasa kumuita yeye ni baba.
I want to emphasize much on this one.
Nataka kusisitiza sana jambo hili.
When you know that you are a child of God, God taught me a lesson.
Ukijua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, Mungu aliniambia somo.
He used my last born daughter.
Alimtumia binti yangu wa mwisho.
Because this little girl,
Kwa sababu huyu msichana mdogo
she's now 9.
sasa ana miaka 9.
She troubles me a lot.
Amenisumbua sana.
And one day she almost provoked me.
Na siku moja karibu anichokoza.
Quickly the Holy Spirit dealt with me.
Haraka Roho Mtakatifu akanizungumzia na nikatambua
And I realized that it was not her.
ya kwamba sio yeye,
It was God was teaching me something.
ni Mungu alikuwa ananifundisha jambo fulani.
She goes to school.
Alienda shuleni.
Then she has to get a bus or a taxi to go to school.
Alitumia baskeli au taxi kwenda shuleni.
So now there was a time when I was broke. I had no money to give her for a transport.
Sasa ilikuwa ni muda ambao sina hela ya kumpa kwa ajili ya usafiri.
Then I told her that no, this week you just go by foot.
Ndipo nikamwambia, sasa wiki hii utatembea kwa mguu.
Then she started arguing with me.
Ndipo tukaanza kubishana.
Then I said, you,
Nikamwambia, wewe
where your school is near.
wakati shule yako iko karibu, mimi
Me, I used to cover 15 kilometers on foot
nilikuwa natembea kilomita 15 kwa mguu kwa miaka 7.
for 7 years. But you just 2.5 kilometers.
Lakini wewe ni kama kilomita 2.5.
You are saying you cannot walk on foot?
Unasema huwezi kutembea kwa mguu.
How foolish you are.
Una mwili wa aina gani?
Me, I thought she's going to tremble.
Mimi nilifikiri atatetemeka.
Then she broke, she started laughing at me.
Ndipo akaanza kunicheka.
Then I said, why are you laughing?
Nikasema, kwa nini unanicheka?
That's the problem of you dads.
Akasema hilo ndio tatizo lako baba.
You always like to compare
Wewe mara zote unalinganisha baba yako na baba yangu.
your father to my father. Your father was not unable,
Baba yako alikuwa hawezi, lakini baba yangu anaweza kulipia usafiri.
but my father is able to pay my transport. If he fails, I will not go to school.
Kama akishindwa, sitaenda shule.
I was finished.
Nilikuwa nimekwisha.
Then I went back to my bedroom.
Ndipo nikarudi chumbani kwangu na Roho Mtakatifu akaanza kunizungumzia na akanikumbusha,
Then the Holy Spirit started speaking to me. And he reminded me, you see the confidence of your daughter?
unaona ujasiri wa binti yako?
That's the confidence you must have with your father.
Huo ndio ujasiri unapaswa kuwa nao kwa baba yako mbinguni.
She has the confidence that you will provide.
Ana ujasiri kwamba utampatia nauli.
That's the confidence you must have with your heavenly Father.
Ndio ujasiri unaopaswa kuwa nao kwa Baba yako wa mbinguni.
He has to provide.
Anapaswa kukupatia kama unahitaji.
When you have a need, you have to tell him.
Unapaswa kumwambia.
So when you start calling somebody who's not your father, if my daughter was speaking to somebody who's not her father,
Ukianza kumuita mtu fulani ambaye sio baba yako, kama binti yangu angekuwa anazungumza na mtu fulani ambaye sio baba yake, kitu gani kingetokea?
what was going to happen? Nothing.
Hakuna kitu.
So we need to have that relationship,
Kwa hiyo tunapaswa kuwa na huo uhusiano, kuwa waaminifu
to be sincere that we are born of God.
kwamba sisi tumezaliwa na Mungu
And our God and God is our Father.
na Mungu ni baba yetu.
And if he truly is our Father, we have to approach him with confidence,
Na kama kweli ni baba yetu, lazima tumwendee kwa ujasiri, kwa imani kwamba atatupatia.
with faith that he's going to give us. Yes, it's the scripture.
Ndiyo, hayo ni maandiko.
Jesus was challenging the Pharisees
Yesu alikuwa anawauliza wale Mafarisayo
that you people who are wicked,
kwamba ninyi watu ambao ni waovu,
you know the good gift to give to your children.
mnajua kipawa kizuri kuwapa watoto wenu.
How many of you who can give a child a snake when he asks him a fish?
Ni wangapi wenu ambaye anaweza kumpa mtoto wake nyoka wakati mtoto ameomba samaki?
Who among you who can give his child a stone when he asks him a bread?
Nani miongoni mwenu anayeweza kumpa mtoto jiwe wakati Mungu amemwomba mkate?
You know the good gift to give to your children.
Mnajua vipawa vyema kuwapa watoto wenu.
How much more your heavenly Father?
Ni zaidi gani Mungu wa mbinguni?
So the church, we have to understand and have this concept
Kwa hiyo kanisa lazima tuelewe na tuwe na uelewa huu
that we are a family and God is our Father.
kwamba sisi ni familia na Mungu ni baba yetu.
Then we are going to approach him in that relationship.
Ndipo sasa unaweza kumwendea namna hiyo, ndipo atatupatia kila kitu.
Then he's going to give us everything. Jesus said it one time
Yesu alisema wakati mmoja,
when a centurion woman came,
yule mwanamke Msamaria alipokuja,
wanted to be asking some healing from Jesus.
alikuwa akitaka uponyaji fulani kutoka kwa Yesu, na Yesu akamwambia yule mwanamke,
Jesus Christ responded to this woman, I can't give children's bread
siwezi kuwapa mkate wa watoto kwa mbwa.
to dogs. You see?
Unaona?
Then she says, yes, I admit I am a dog.
Ndipo yule mwanamke akasema, ndio, ninakubali kwamba mimi ni mbwa, lakini hata mbwa wanakula makombo kwenye meza ya bwana wao.
But even dogs, they eat from the crumbs from the master's table. I am a dog.
Mimi ni mbwa sawa, ndiyo nafahamu kwamba mimi ni mbwa, lakini
Yes, I know that I am a dog. You came for your own, but you are my master.
wewe ni bwana wangu.
So I need the crumbs that are dropping from your table.
Kwa hiyo nahitaji makombo yanayodondoka kwenye meza yako.
Then he said, I've never seen a great faith like this woman.
Ndipo Yesu akasema, sijawahi kuona imani kuu kama ya huyu mwanamke.
Hallelujah.
Haleluya.
If dogs can benefit from your father, how much more the children?
Kama mbwa wanaweza kufaidika kutoka kwa baba yako, vipi kuhusu nyinyi watoto wake?
Church, let's wake up.
Kanisa, tuamke.
If dogs can benefit from our Father, how much his children?
Kama mbwa wanafaidika kutoka kwa baba yetu, vipi kuhusu watoto?
If the denomination can experience power, can move in mighty power, can perform wonders and signs and wonders, how much more his children?
Kama madhehebu yanaweza kuona nguvu, yanaweza kutembea kwenye nguvu, yanaweza kufanya miujiza, vipi kuhusu watoto?
How much his children?
Vipi kuhusu watoto wake?
Because the devil doesn't heal.
Kwa sababu
The devil doesn't heal.
Ibilisi haponyi.
The only healer is God.
Mponyaji pekee ni Mungu.
Even the prophet said that.
Ndiyo nabii amesema hivyo.
The devil doesn't heal.
Ibilisi haponyi, mponyaji pekee ni Mungu.
The only healer is God. But we have seen and heard testimonies from this hired servant
Lakini tumeona na kuona shuhuda kutoka kwa hawa wakifanya miujiza na ishara na mambo yanatokea, na wao sio watoto wa Mungu.
performing signs and wonders, and things are happening, yet they are not children of God. How much more you and me, who claim to be sons and daughters of God?
Vipi kuhusu wewe na mimi ambao tunadai kuwa wana na binti za Mungu?
We must do more than what they are doing, because we are the children of the Father.
Lazima tuwe zaidi ya wao, kwa sababu tuni watoto wa Baba.
We must wake up.
Lazima tuamke.
It pains my spirit
Inaumiza roho yangu sana ninaposikia watu wapo kwenye
when I hear people the truth.
They have just a behavior of the attitude of godliness,
Wana tu zile tabia tu za kiungu, lakini wanakana nguvu za Mungu.
denying the power of God. Denying the power of God.
Wakikana nguvu za Mungu.
So begin to understand that you are the child of the King.
Kwa hiyo anza kuelewa sasa kwamba wewe ni mfalme, ni mtoto wa mfalme.
If you are not yet born again, I will help you to get born again, so that you become the child of the King, so that you can have that confidence.
Kama hujazaliwa mara ya pili, nitakusaidia uzaliwe mara ya pili ili uwe mtoto wa mfalme, ili uwe na huo ujasiri kama yule binti yangu alikuwa na ujasiri kwamba ni baba yangu tu,
Like that daughter of mine. She had the confidence that is the only father of me, and my father is able and is going to provide my transport.
na baba yangu anaweza na ataenda kunipa usafiri, lakini Mungu wako, Mungu wangu ni zaidi ya mshindi, anaweza zaidi.
But your God, my God, is more than able. Me, I'm able, but our God is more than able.
Mimi naweza, lakini Mungu wetu ni zaidi, anaweza.
It's on the relationship.
Ni kuhusiana na uhusiano.
When we understand that God is our Father,
Tunaelewa kwamba kweli Mungu ni baba yetu,
then we begin to approach Him as our Father.
ndipo tunapaswa sasa kumwendea kama baba yetu.
Then we are going to see things happen.
Tutaenda kuona mambo yanatokea.
Then
Ndipo
I concluded on here saying that the church is a nation.
na nitamalizia kwa kusema kwamba kanisa ni taifa. Nilimalizia kwa kusema kanisa ni taifa,
And a nation operates,
na taifa linafanya kazi,
it needs certain things. It has got a lot of government arms,
lina majeshi mengi ya serikali, idara nyingi za serikali,
government departments. And for it to operate smoothly,
na ili lifanye kazi sawa sawa
it taxes the citizens.
inawatoza kodi wananchi,
So the kingdom of Christ,
ili kwamba ufalme wa Kristo,
the Messiah kingdom, as long as we are here on earth,
ufalme wa Kimasihi, na ili mradi tuko hapa duniani, ndio maana wanatutoza kodi.
that's why it taxed us. I don't know the Tanzanian government.
Sijui serikali ya Tanzania,
I came to realize when I was studying the Zambian government,
nilikuja kutambua kwamba nilipokuwa nasoma kule kwenye serikali ya Zambia,
there is a tax we call in Zambia,
kuna kodi inaitwa kule Zambia,
pay as you earn.
lipa kadri unavyopata.
I don't know if that tax here is here in Tanzania.
Ipo. Sijui kama unajua walipata wapi hiyo.
Do you know where they got that? Pay as you earn is a percentage of your salary.
Kulipa ile kodi ya mshahara ni sehemu ya mshahara wako.
They got it from the Bible.
Waliipata kutoka kwenye Biblia,
Because tithe is pay as you earn.
kwa sababu fungu la 10 unalipa kutoka kwenye kipato chako.
Hallelujah. Tithe is pay as you earn.
Fungu la 10 ni kutoka kwenye kipato chako.
So they got it from the Bible.
Kwa hiyo walipata hiyo kwenye Biblia.
The devil never created anything.
Ibilisi hajawahi kuumba chochote.
He only impersonates.
Yeye anaigiza tu.
Hallelujah.
Haleluya.
All the kingdom of on earth belongs to the devil.
Falme zote duniani ni za Ibilisi,
But he impersonates the taken of God
lakini zinaigiza ile ya kweli, ufalme wa Mungu,
and using and begin to benefit his children.
na wanatumia, wanaanza kufaidika.
But the children of God, when you talk about tithe, they will start accusing the pastor that the pastor now wants money.
Lakini watoto wa Mungu, unapozungumzia fungu la 10, wanaanza kudai kwamba mchungaji sasa anataka hela.
Is the pastor your creator?
Je, mchungaji ni muumbaji wako?
Is the pastor your king?
Je, mchungaji ni mfalme wako?
No, he's just a servant of the master.
Hapana, ni mtumishi wa Bwana.
Who is the king?
Nani mfalme sasa?
He's the one who demanded those taxes
Ni mmoja ambaye anataka hiyo kodi kwa ajili ya faida yako,
for your benefit. It's not for the benefit of God.
sio kwa ajili ya faida ya Mungu.
All those taxes the government gets,
Zile kodi zote ambazo serikali inapata sio kwa ajili ya faida ya rais, wala sio faida ya mawaziri.
it's not for the benefit of the president. It's not the benefit of the minister. Except these people are wicked.
Japokuwa hawa watu ni waovu, ndio maana tunasema ni wala rushwa.
That's why we say they are corrupt. Instead of using for the benefit of the country, they begin to pocket their pockets.
Badala ya kutumia kwa ajili ya faida ya nchi, wanaanza kuweka kwenye mifuko yao.
That's why good presidents, they don't last long.
Ndio maana rais
The devil has no love.
Ibilisi hana upendo.
The devil is not kind.
Ibilisi hapendi.
The devil gets advantage on somebody's people.
Ibilisi anapata faida kutoka kwa mtu fulani.
Hallelujah.
Haleluya.
When somebody trying to good thing, to be honest,
Kama mtu fulani anataka kunyoosha mambo, mfumo unasafisha jambo hilo, unaondoa.
the system will clear that person. But the kingdom of God, there is no corruption.
Lakini ufalme wa Mungu sio wala rushwa.
Whatever you give into the kingdom of God is for your benefit.
Kile chochote unatoa kwenye ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya faida yako, ni kwa ajili ya faida yangu.
It's for my benefit. Let me go a little bit further,
Hebu niendelee kidogo,
because this is where I will tie with the subject.
sababu hapa ndipo mahali nitaunganisha somo langu.
So if we are a nation,
Kama sisi ni taifa,
like the children of Israel,
kama wana wa Israeli, sababu wana wa Israeli walikuwa ni wana wa ahadi.
because the children of Israel were the children of the promise. God made a covenant with Abraham.
Mungu alifanya agano na Ibrahimu
And he told Abraham that you shall be blessed,
na alimwambia Ibrahimu, utabarikiwa na wazao wako watabarikiwa,
and your offspring shall be blessed. And whoever shall bless you, I shall bless them.
na yoyote atakayekubariki nitambariki,
Whoever shall curse you, I shall curse him.
atakayekulaani nitamlaani.
And the nation was built from Abraham.
Na hilo taifa likazaliwa kutoka kwa Ibrahimu.
Again, I want you to pay attention.
Nataka sasa tena muone jambo hili.
During that time, East Africa, Central Africa, West Africa,
Kuanzia wakati huo, hii Afrika, Afrika ya Kati, Afrika ya Magharibi na Afrika ya Kusini, kulikuwa hakuna watu.
and Southern Africa, there were no people. It was just a bush.
Ilikuwa ni vichaka, mapori.
Hallelujah.
Haleluya.
And the whole world, the first world map,
Na yule tu ramani ya kwanza ya dunia
it was only the Middle East and the part of North Africa.
ilikuwa ni Afrika ya Kati na Afrika Mashariki ya Kati na Mashariki ya Kaskazini mwa Afrika.
So if God is not a fighter, why did he tell the people, instead of coming here to the East Africa or Central Africa or Southern Africa where there was no people,
Kama Mungu angekuwa sio mpambanaji, kwa nini aliwaambia watu badala ya kuambia watu waje hapa Afrika Mashariki au Afrika ya Kati ambapo kulikuwa hamna watu, ili kwamba awape ardhi?
so that he can give them the land? Do you know that Africa natural resources is also rich?
Unajua Afrika ina utajiri mwingi wa asili.
If God spoke the blessing,
Kama Mungu alinena baraka,
Africa can be more richer than Israel.
Afrika ingekuwa tajiri sana kuliko Israeli.
Hallelujah.
Haleluya.
But here comes, in the land of Canaan, there were about 7 tribes, 7 nations.
Lakini inakuwa hivi, katika ile nchi ya Kanaani kulikuwa karibu makabila 7, mataifa 7.
Then he said, I want you to go there,
Ndipo akasema, nataka uende pale, pambana pale, waue na umiliki ile ardhi.
fight them, kill them, and possess the land. Who is the fighter?
Nani ni mpambanaji?
Who started the trouble?
Nani alianzisha shida?
I want you to answer.
Nataka mjibu, nani alianzisha hiyo shida?
Who started the trouble? It was God.
Ilikuwa ni Mungu.
Why?
Kwa nini?
He wanted to satisfy that attribute to be mighty in battle.
Alitaka ajitosheleze ile sifa yake kwamba awe mkuu katika vita, kupambana.
He wanted to satisfy that desire.
Alitaka aitosheleze hiyo shauku.
So he had to create a battle.
Kwa hiyo alipaswa aumbe vita au vita.
That's why he told the children of Israel that fear not, the battle is not yours.
Ndio maana akawaambia wana wa Israeli, msiogope, vita sio vya kwenu, vita ni vya Bwana, lakini ninyi wa kwenu ni ushindi tu.
The battle belongs to me. Only victory belongs to you. So they went, defeating nations on their way.
Kwa hiyo wakaenda wakishinda mataifa mbele yao.
Hallelujah.
Haleluya!
Defeating nations, nation after nation.
Wakiyashinda mataifa, taifa baada ya taifa,
Before they reached the promised land, from Egypt to Canaan, there were other nations in between.
kabla hawajafika ile nchi ya ahadi, kutoka Misri hadi Kanaani, kulikuwa na mataifa hapa katikati.
Hallelujah.
Haleluya!
For you to begin to obtain blessings of God, from being a sinner,
Kwa wewe ili uanze kupata baraka za Mungu kutoka kwenye Kabisa ile pigo la mwisho, wazaliwa wa kwanza wa wanadamu, wa wanyama wote wakafa wakati damu imemwagwa,
Why the blood was shed? Because God was taking us back to the garden.
kwa sababu Mungu alikuwa anaturudisha Edeni,
Because sin enters through blood.
kwa sababu damu iliingia kupitia damu.
So he has to clear the wrong blood.
Lazima asafishe ile damu mbaya.
So they came out.
Ndipo wakatoka wakavuka bahari ya Shamu, ndipo wakaanza kwenda
They crossed the Red Sea. Then they started going. In the wilderness, they met a lot of kings and nations.
jangwani. Walikutana na wafalme wengi na mataifa wote wakawashinda.
They were defeated. This is why God, He knew.
Ndio maana Mungu ndani yako, kwa sababu wale wa Moabu walikuwa ni sehemu ya Abraham,
Because the Moabites were part of Abraham. Because Moab was the son of Lot.
kwa sababu Moabu alikuwa ni mwana wa Lutu, japokuwa walikuwa wamelaaniwa,
Although they were cursed, God has mercy over them.
Mungu aliwaombea rehema,
He didn't want them to trouble them.
hakutaka kuwasumbua, lakini kulikuwa hakuna njia nyingine, walipaswa wapitie hapo,
But they had no any other option. They had to go that way. So Moses sent the spies to go and beg for a way.
kwamba Mungu alituma wapelelezi kupeleleza njia, kwa sababu ya upumbavu wa Moabu, kwa sababu ya Balaki,
Now, because of the foolishness of the Moabite, because of Balak, he feared them and no, maybe they are just deceiving us.
wakawahofia kwamba pengine wanakuja kutudanganya,
Because you have heard that this nation is a powerful nation.
kwamba walisikia hili taifa ni taifa lenye nguvu.
Yet they were only few people,
Walikuwa watu wachache,
but powerful.
lakini wenye nguvu.
You may look at yourself as useless person,
Unaweza kujiangalia mwenyewe kwamba, lakini kama Mungu yuko ndani yako, wewe una nguvu.
but if God is with you, you are powerful. If God is with you, you are powerful.
Kama Mungu yuko pamoja na wewe, una nguvu.
No weapon, no weapon shall stand against you.
Hakuna silaha, hakuna silaha ambayo itasimama dhidi yako.
No any tongue shall condemn you in judgment. No any tongue shall condemn you in judgment.
Hakuna wakati wote.
That is, those beings, those are sinners.
Hao ni wenye dhambi.
If you think that the pillar of God
Kama unadhani ile nguzo ya Mungu iliondoka na ndugu Branham, wewe ni mwenye dhambi.
has gone with Brother Branham, you are a sinner. Worse than a drunkard outside there.
Kaa kule nje na walevi kule nje.
God appeared to Moses,
Mungu alionekana kwa Musa.
and God used Moses to deliver his children.
Mungu alimtumia Musa kuwakomboa wana, lakini Musa alikufa.
But when Moses died, what did he say?
Alisema nini?
He visited Joshua.
Alimwachia Joshua.
As I was with Moses, I shall be with you.
Alimtembelea Joshua akasema, nilipokuwa na Musa nitakuwa pamoja nawe.
As God was with Branham, as God was with Branham, he must be with you and me.
Nilivyokuwa na ndugu Branham, nilipokuwa mara zote na ndugu Branham, lazima awe pamoja na wewe na mimi.
If you are a believer, unless if you're not a believer, he will never be with you.
Kama wewe ni mwamini, kama
But if you are a believer, my brother, as he was with Branham, he must be with you.
isipokuwa wewe sio mwaminifu, lakini kama wewe ni mwaminifu, ulipokuwa pamoja na lazima awe pamoja nasi akifanya kazi
He must be with us, performing the same works. The same yesterday, today, and forever.
kwa kuwa yeye ni yule jana, leo na hata milele, hadi tumefikia nchi ya ahadi,
Until we reach the promised land. Until we reach the promised land.
hadi tumeifikia nchi ya ahadi.
Hallelujah.
Amen.
So the nation of Israel, God trained them in the way
Kwa hiyo taifa la Israeli, Mungu alikuja kwa njia hii, wakawa wapambanaji.
that they became fighters. The system you see in the world,
Mfumo unaoona ulimwenguni,
when you go into a defense,
ukienda kwenye jeshi au jeshi, kuna idara tofauti tofauti.
there are departments. I don't know the system here in Tanzania, but in Zambia, there are departments.
Sijui hapa kwenye mfumo wa Tanzania, lakini Zambia kuna idara tofauti tofauti.
We have got the people we call the ZAF,
Kuna watu tunawaita kwamba kuna jeshi la anga la Zambia,
the Zambia Air Force. We have got another department called the Commandos
kuna department, idara nyingine inaitwa Commando na jeshi la Zambia.
and the Zambia Army. This is the order.
Huu ndio utaratibu.
All these are under one ministry,
Hii yote ipo kwenye wizara moja, kwenye wizara ya ulinzi.
under the Ministry of Defense. Hallelujah. So this is why I was saying yesterday, when I was explaining about the body,
Ndio maana nilisema jana nilipokuwa naelezea kuhusu mwili, ndugu Dada,
brother, sister, Position yourself where you belong.
jiweke mwenyewe mahali unapopaswa kuwa.
If a war broke
Kama vita ikiinuka
between Tanzania and another country, then you take the ZAF
kati ya Tanzania na nchi nyingine, ndipo utachukua ile
to start fighting underground.
utaanza kutembea kupigana kule chini ya ardhi,
And you take the soldier that's supposed to fight underground,
na utachukua askari wanapaswa kupigana chini ya ardhi,
you tell them to go and fight in the air.
utaenda wewe unawaambia waende wakapigane kule angani, unategemea kushinda, utaenda kushindwa.
You are heading to fail. You are heading to fail. Be where you belong.
Uwe mahali unapaswa kuwa.
That's the order.
Huo ni utaratibu.
God arranges us in that way.
Mungu alipangilia namna hiyo.
He knows people he can put as the Air Force.
Anajua kwamba watu anaweza kuweka kwenye anga, anaweza kuweka jeshi la Zambia, anaweza kuweka makomando, lakini wote wanapambana kwa kusudi moja.
He knows people he can put as Zambian Army. He knows people he can put as commandos. But they all fight one purpose. They don't fight one another.
Hawapambani mmoja kwa mwingine, wanapambana kuitetea taifa.
They fight to defend the nation. Hallelujah.
Amen.
And it's only God who positioned us.
Na ni Mungu tu ndiye ametuweka sisi.
This is why I say, sister, brother, be sincere enough.
Ndio maana nilisema ndugu au dada, uwe mnyofu vya kutosha.
If you have no gift
Kama huna vipawa kuhubiri kama ndugu, kwa sababu ni kawaida
to preach as a brother, because it's common. Preaching is everyone can preach.
kuhubiri, yoyote anaweza kuhubiri, mmoja wenu wote anaweza kuhubiri, lakini sio kila mtu amejaliwa kipawa.
Every one of you here can preach. But it's not everyone is gifted. That's why we see in the denomination a woman can preach.
Ndio maana tunaona kwenye madhehebu wanawake wanahubiri hata hawana nguvu.
Even powerful. Because everyone, even sisters, can preach.
Kwa hiyo hata dada anaweza,
But it's not everyone who is gifted.
lakini sio kila mtu aliye na kipawa.
So make sure that when God calls you, ask Him, what gift have you given me, Lord?
Hakikisha kwamba Mungu anapokuita muulize ni kipawa gani umenipa mimi Bwana.
Don't just admire people that are preaching.
Usifurahie watu wanaofurahia mahubiri yako,
Because you have read the Bible,
kwa sababu kwenye Biblia, ukisoma Biblia, tumesoma jumbe,
you have read the messages, you have been taught enough,
tumefundishwa vya kutosha,
and you feel you can also preach.
na tunajisikia kwamba tunaweza kuhubiri pia.
You are playing with fire.
Unachezea moto,
You are playing with fire.
unachezea moto, unacheza na moto.
Be sincere.
Uwe mwaminifu.
If God hasn't called you, hasn't given you a gift, even if you can speak well than your pastor,
Kama Mungu hajakuita, hajakupa kipawa, hata kama unaweza kuzungumza vizuri kuliko mchungaji wako, ukae mahali unapaswa kuwa,
just know where you are. And God will use you mighty in that position, and will bless you in that position, and will make you to be a powerful person.
na Mungu atakutumia sana kwenye hiyo nafasi, na atakubariki kwenye hiyo nafasi, na atakufanya uwe mtu mwenye nguvu sana.
Sisters, you are also part of the battle.
Dada, nyie pia ni sehemu ya vita.
I don't know here in Tanzania if there is this church called the Salvation of Army.
Sijui hapa Tanzania kwamba kuna jeshi la wokovu.
Salvation Army.
Kuna jeshi la wokovu.
You know where they got that statement?
Unajua walipata wapi sentence?
It's after they understood that the church is a nation.
Ni baada ya kuelewa kwamba kanisa ni taifa
And every nation must have military personnel.
na kila taifa lazima liwe na majeshi.
Hallelujah. And the understanding is very correct.
Na uelewa wao ulikuwa ni sahihi.
This is why Jesus Christ, he shall build up his church, and the gates of hell shall not prevail against it.
Ndio maana Yesu Kristo anajenga kanisa lake na milango ya kuzimu haitaweza kulishinda.
Meaning that there is a battle between hell
Ikimaanisha kwamba kuna vita. Aliumba kati ya kuzimu na kanisa.
and the church.
Kuna vita.
There's battle.
Kuna vita.
So when there is battle,
Wakati kuna hilo pambano, unapaswa kupambana.
you need to fight. And you need to be equipped.
Na lazima uvikwe silaha.
You need to be trained.
Lazima ufundishwe.
I'll tell you this.
Nitawaambia jambo hili.
I didn't want it to, but the Spirit has compelled me to tell you this.
Sikutaka kusema, lakini Roho amenilazimisha niseme.
Because I told the church that come out of this concept of saying, I'm going to church.
Kama nilivyoliambia kanisa, mtoke kwenye haya mawazo Ya kusema kwamba naenda kanisani.
Then if you are going to church, who are you?
Kama unaenda kanisani, wewe ni nani?
If you are going to church, who are you?
Kama unaenda kanisani, wewe ni nani?
You are the church.
Wewe ni kanisa.
The church is not this building.
Kanisa sio hili jengo.
This is a meeting place where the church comes and meets.
Hii ni sehemu ya kukutana tu, ambalo kanisa ndio linakuja kukutana hapa.
I told the church that that's why we say church service.
Niliwaambia kanisa, ndio maana tunasema ibada za kanisani.
This is a garage.
Hii ni kama garage tu.
What happens to garage?
Ni mahali gani?
Those people who drive.
Wale watu wanaoendesha magari.
Why do you take the vehicle to garage?
Kwa nini mnapeleka magari yenu garage? Service.
So we come here to be serviced so that we can go back in the field and begin to fight.
Kwa hiyo tunakuja hapa ili tuweze kufanyiwa service, ili tuweze kwenda shambani na kuanza kupambana.
We come here to be serviced.
Tumekuja hapa kufanyiwa service, kubadilishiwa oili.
Our bolts that are loose are tight.
Zile nati zilizolegealegea zinakazwa, ambapo hakuna oili kunaongezwa grease, mambo ambayo hayako sawasawa yanafungwa vizuri, ndipo tunakuja hapa, ukiwasha gari linalia vizuri ili liende kutenda kazi.
Where there's no oil, is being refilled. Things where are not okay, they are being fixed. Then when we come here, when you start the engine, it sounds well so that you can go and work. That's why me, I told the church,
Ndio maana mimi nawaambia kanisa,
you cannot always come into the service, you fix the car, then you take it back home and you park it.
huwezi kuwa unakuja ibadani unatengeneza gari alafu unapeleka unaenda kuipaki baada ya miaka 5 bila kufanya kazi hilo gari unalipeleka tena garage eti.
After 2, 4, 5 years, without working, you bring it back to the garage. It's like you are not thinking.
Ni kama vile huna huwazi vizuri. Unatengeneza gari unalirudisha nyumbani unalipaki alafu unalipeleka garage.
Because from the garage, you must go and operate.
Kutoka garage lazima uende ukaliendeshe, lazima ukalifanyie kazi.
You must go and work. So after you work, you work, you work, you feel like certain things are becoming heavy, certain things are becoming loose, the bolts are becoming loose, the oil is not becoming oil.
Baada ya kufanya kazi, unaanza kusikia mambo fulani mazito mazito, kitu fulani kimelegea, nati zimelegea, oili imepungua, unarudi tena garage.
You come back to the service, to the garage. You are serviced. After being serviced, you go back to work.
Unatengeneza baada ya kutengeneza, unaenda barabarani, unafanya kazi.
You do, you work, you work. After working, back to your garage, you are being serviced.
Baada ya kufanya kazi, unarudi tena garage, unafanya.
This is not a church.
Hili sio kanisa.
You are the church.
Ninyi ndiyo kanisa.
The church.
Wewe ndiyo kanisa.
You are the church.
Wewe ndiyo kanisa.
You come here to be serviced.
Unakuja hapa kutengenezwa na unaenda pale unaanza kupambana na malango ya kuzimu.
Then you go out to there, you begin to fight the gates of hell.
Amen. Yes, sir. Amen.
So this concept of saying we are going to church is the concept of the enemy,
Hili wazo la kusema eti tunaenda kanisani ni wazo la ibilisi, la adui,
so that people cannot understand who they are.
ili watu wasijue kwamba wao ni wakina nani.
Yes, when you're not coming to church,
Ndio, kwa nini tunakuja kanisani?
you shall never be the church.
Hautakuwa kanisa na siku zote utaendelea kushindwa.
And you will always be defeated. As long as you are not the church of God, you will always be defeated.
Ili mradi wewe sio kanisa la Mungu, utaendelea kushindwa.
But if you want to be a victor, be a church.
Lakini kama unataka kuwa mshindi, uwe kanisa, uwe kanisa, na malango ya kuzimu hayataweza kukushinda, kwa sababu hiyo ndio ahadi.
Be a church. And the gates of hell will not prevail against you. Because that is the promise. We have the promise.
Tunayo ahadi, nitaijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayataweza kulishinda.
I shall build up my church, and the gates of hell will not prevail against it. Are we together?
Tuko pamoja?
Come out of that concept.
Ondokana na mawazo kama hayo.
We are a nation.
Sisi ni taifa, sisi ni jeshi la Mungu
We are the army of God. And we are here on earth.
na tuko hapa duniani.
The earth is the battlefield.
Duniani hapa ni uwanja wa vita,
So that we begin to fight.
ili kwamba tuanze kupambana.
Christianity is not an easy journey,
Ukristo sio safari rahisi
as people think.
kama watu wanavyodhani.
Christianity is not an easy journey,
Ukristo sio safari rahisi kama vile watu wanavyodhani.
as people think. Christianity is a journey of war, fighting battle.
Ukristo ni safari ya vita, Kupambana vita.
The children of Israel from Egypt to the promised land, they were people of war, a nation of war.
Wana wa Israeli kutoka Misri hadi kwenye nchi ya ahadi walikuwa ni watu wa vita, taifa la vita, walikuwa wanapambana na
They were fighting. And Israel types the church. Israel types the church.
Israeli ni mfano wa kanisa.
Hallelujah. Let's assume
Hebu tufikirie jambo hili,
the Tanzanian government
tuwazie serikali ya Tanzania imewafundisha askari, na wakati wa vita
trained the soldiers. And when there is war, they send them without weapon.
wanawapeleka bila silaha.
Can they win the battle?
Je, wanaweza kushinda vita?
This is why God, in his eternal wisdom, hallelujah, in his eternal wisdom,
Ndiyo maana Mungu katika hekima yake ya milele, katika hekima yake ya milele,
because he's understood the weapons to defeat,
kwa sababu anaelewa silaha za kushinda,
he said, it's not by power nor by might,
alisema sio kwa nguvu wala kwa uweza,
but by the Spirit.
lakini ni kwa Roho.
You should not use your own power. You should not use your own efforts.
Usitumie nguvu zako mwenyewe, hupaswi kutumia juhudi zako,
You must use the power from the Holy Ghost.
lazima utumie nguvu za Roho Mtakatifu.
That's why the Holy Ghost is a must for every believer.
Ndiyo maana Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwa kila mwaminio,
Because you are a soldier.
kwa sababu wewe ni askari, wewe ni mtu wa jeshi,
You are a military personnel. You can't go to fight without a gun.
huwezi kwenda kupambana bila bunduki.
And this is why the devil is craft is disarming the church by denying the power of the Holy Ghost.
Ndiyo maana Ibilisi analivua silaha kanisa kwa kukana nguvu za Roho Mtakatifu.
Comes quickly with his servants
Anakuja haraka kwa watumishi wake
and begin to tell the church,
na anaanza kuambia kanisa
no, there's no Holy Ghost.
hakuna Roho Mtakatifu.
Disarming the church.
Analivua silaha kanisa, lakini
But there's remnants. We are there, the remnants.
kuna masalia.
We are going to arm the church of God, to equip the church of God, to make believers to come to a place they can see the power from heaven.
Tunaenda kulivika silaha kanisa, kulivika silaha kanisa, kuwafanya waaminio wafike mahali wanaweza kuona nguvu kutoka kwa Mungu, wanaweza kuwa na nguvu, kwa sababu silaha yenye nguvu zaidi ni Roho Mtakatifu tu, iko ndani ya Roho Mtakatifu.
They can be empowered because the strongest weapon is only the Holy Ghost. It's only the Holy Ghost. There's no any powerful instrument you can use without the Holy Ghost.
Hakuna kifaa kingine chenye nguvu bila Roho Mtakatifu,
Because the Holy Ghost is fire.
kwa sababu Roho Mtakatifu ni moto,
Because the Holy Ghost is God himself.
kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe.
That's why Elijah knew the God he served.
Ndio maana Eliya alifahamu Mungu anayemtumikia.
When he was confronted
Alipokuwa
by the prophet of Baal,
amekabiliana na yule nabii Balaamu
who were misled by a woman.
ambaye aliongozwa vibaya na mwanamke,
Hallelujah. They were misled by a woman.
yule aliongozwa vibaya na mwanamke na akainua manabii wake wenyewe, ndipo akaweka changamoto, kama Baali ni Mungu ajibu kwa moto, ndipo tutamwabudu.
And raised his own prophets. Then he set a challenge. Baal is God. Let him answer by fire. Then we worship him. If the Lord is God, let him answer by fire.
Kama Bwana ni Mungu, na yeye ajibu kwa moto.
The God who answers by fire, let him be God.
Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndio awe Mungu.
The church that accepts the Holy Ghost, the church that moves in the power of the Holy Ghost,
Zile kanisa linaloongozwa na Roho Mtakatifu liwe ndio kanisa la kweli.
let it be the true church. I don't care how many quotations they can quote, but if they cannot accept the Holy Ghost, they are more or less like denominations.
Sijali wanukuu ngapi wanaweza kunukuu, lakini kama hawana chochote kama madhehebu, kwa sababu kanisa la
Because the true church, based on the fire of the Holy Ghost.
limejengwa juu ya moto wa Roho Mtakatifu.
Elijah says, the God who answers by fire, let him be God.
Eliya alisema Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndio awe Mungu, na akaweka changamoto,
And he set a challenge. He allowed them first.
Then he came down.
Ndipo akashuka.
Hallelujah.
Haleluya.
It's the same God.
Ni Mungu yule yule.
Because Elijah knew that when God visited Moses,
Kwa sababu Eliya alijua kwamba Mungu alipomtembelea Musa alionekana kwenye kichaka cha moto.
he appeared in a burning bush. The same fire that will consume the devil
Ule ule moto ambao unamteketeza shetani
is the same fire that will be upon you as a bush, but you will never be consumed.
ndio moto ule utakuwa juu yako kama kichaka, lakini hautateketea.
You will never be consumed.
Hautateketea.
That's why children of God are wonders.
Ndio maana watoto wa Mungu ni wa ajabu.
Why are they wonders?
Kwa nini ni wa ajabu?
That is a bush became a wonder to Moses.
Kile kichaka kikawa cha ajabu kwa Musa.
There was flames of fire, but it was not being consumed.
Kulikuwa na moshi na moto, lakini kichaka hakiteketei.
That's why Moses went closer.
Ndio maana Musa akasogea karibu.
What is happening?
Ni kitu gani hapa?
There is fire, but the bush is not being consumed.
Kuna moto lakini kichaka hakiteketei.
You must be a wonder.
Lazima uwe mshangazo, lazima uwe wa ajabu, kuwavuta watu kuona kile kinachotokea katika maisha yako, kwa sababu moto uko juu yako.
You must be a wonder to attract people to see what is happening in your life. Because the fire is upon you, but you are not being consumed. The fire is upon you, but you are not being consumed.
Moto uko juu yako, lakini hauteketei.
You are a wonder.
Wewe ni wa ajabu. Amen.
You are a wonder.
Wewe ni wa ajabu. Haleluya.
So, standing on that testimony, he challenged the prophets.
Kwa hiyo kusimamia ushuhuda huo, aliwasai wale manabii.
The same God who appeared on the day of Pentecost.
Mungu wenu aliyeonekana ni Mungu yule yule aliyeonekana kwenye siku ya Pentekoste, kwa sababu ilikuwa ni ahadi.
Because it was a promise. John told them, I baptize you with water, but after me, somebody is coming to baptize you with fire and the Holy Ghost.
Yohana aliwaambia, mimi nawabatiza kwa maji, lakini baada ya muda mtu fulani anakuja atawabatiza nyinyi kwa moto wa Roho Mtakatifu,
So you become a burning bush which will be flame but not being consumed, but you are consuming others.
ili muwe kichaka cha moto kinawaka moto lakini hakiteketei, lakini nyie mnawateketeza wengine.
And there's nothing like the Holy Ghost.
Hakuna kingine kama Roho Mtakatifu.
There's no fire without smoke.
Hakuna moto bila moshi.
Then there's no fire.
Kukiwa hakuna moshi, sio moto.
There is no fire.
Hakuna moshi.
So no one can challenge me.
Hakuna mtu anaweza
And never allow anyone.
wala kumruhusu mtu yeyote.
Pastor, never tolerate
Mchungaji, usiteseke.
these so-called pastors in the message who said when they read the message and they say they have the Holy Ghost, then ask them, where is the smoke?
Hao wanaoitwa wachungaji kwenye ujumbe, wanaosema wakisoma ujumbe na wanasema na Roho Mtakatifu, na waulize moshi uko wapi?
Where is the smoke?
Ulipo na moshi, kama uko ndani ya Roho Mtakatifu, mambo yanaanza kutokea.
If you are in the Holy Ghost, things must begin to happen. Things must begin to happen.
Mambo yanaanza kutokea.
Demons must start running from away from you.
Mapepo yanaanza kukukimbia.
Sickness must begin to heal.
Magonjwa yanaanza kuponywa.
Miracles has to begin to happen.
Miujiza inaanza kutokea.
Gifts has to manifest.
Vipawa vinaanza kudhihirika.
Tongues, prophecy, discernment must be in the church, because all these are smoke of the fire.
Kunena kwa lugha, unabii lazima viwe kanisani, kwa sababu hivi vyote ni moshi ya moto. Ni moshi.
So there's no fire without smoke.
Kama hakuna moshi ni uongo na ni mafundisho ya Ibilisi ya kujaribu kuwaondolea silaha kanisa la Mungu.
It's a lie. And it's a teaching of the demons trying to disarm the church of the living God. Yet we have a promise.
Bado tuna ahadi pia, nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayataweza kulishinda.
I will build up my church, and the gates of hell will not prevail against it. That's why he cautioned them.
Ndio maana aliwaonya,
Tarry ye first in Jerusalem.
ngojeni kwanza hapa Yerusalemu,
Wait upon the promise of the Father.
mngojee ahadi ya Baba.
Then the Spirit of God comes upon you.
Wakati Roho wa Mungu atakuja juu yenu, mtapokea nguvu, mtapokea nguvu, ndipo
You shall receive power. You shall receive power. Then you shall be my witness
mtakuwa mashahidi wangu hapa Yerusalemu, Samaria, Judea na hata sehemu zingine za nchi za dunia.
in Jerusalem, Samaria, Judea, and at the uttermost part of the earth. Then Peter came on the day of Pentecost.
Ndipo Petro akaja siku ya Pentekoste, na ni ahadi kwa ajili yenu na watoto wenu na watoto na wale wote walio mbali,
He said, a promise for you and your children and children and those that are far away, even as many as the Lord shall call.
na wengi ambao Bwana atawaita.
The promise for those people.
Ahadi Tu hawajaitwa, wamejiita wao wenyewe.
They have called themselves. Who go to fight without being sent?
Hakuna nani alimuita, nani anaweza kwenda bila kutumwa?
Who go to war without being sent? Who go to fight? Not even the Tanzanian military.
Hata sio jeshi la Tanzania hawawezi kwenda tu kwenda kupigana vita wao wenyewe bila kutumwa.
They cannot just go to fight if they are military. There must be a decree of the king.
Lazima kuwe na agizo la mfalme, na wakitumwa, serikali lazima iwape silaha.
And when they are sent, the government has to provide them with weapons. If God has called you, He has to give you the weapon.
Mungu amekuita, lazima akupe silaha.
If you are the church of the living God, God has to empower you, has to give you the equipment.
Kama ninyi kanisa la Mungu aliye, Mungu lazima awape, lazima awape vifaa, na hivyo vifaa ni Roho Mtakatifu.
And that equipment is the Holy Ghost. We need the Holy Ghost.
Tunahitaji Roho Mtakatifu.
If that statement
Kama hiyo sentensi ya Bwana Yesu Kristo
of the Lord Jesus Christ can be realized in our lives,
ingetambulikana katika maisha yetu kwamba nitajenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitaweza kulishinda.
that I will build up my church and the gates of hell shall not prevail against it. On those who are true believers, born again Christians, filled with the Holy Ghost, not anointed,
Kwa hawa ni waaminio wa kweli waliozaliwa mara ya pili, Wakristo wamejazwa na Roho Mtakatifu, sio wametiwa mafuta,
not being anointed, but filled.
sio kutiwa mafuta, kujazwa.
There are two different things: to be anointed and to be filled.
Kuna mambo haya mawili tofauti, kupakwa mafuta na kujazwa.
Yes.
Ndio,
Because anointing will just make you to feel the sensations,
kwa sababu kupakwa mafuta itakufanya usikie msisimko tu, lakini hakuna tabia.
but no character. And you know what anointing does?
Na unajua kwa nini nataka nini?
It's like rain.
Ni kama ardhi.
It falls.
Ni kama mvua inaponyesha, inanyesha
And you enjoy the anointing.
na unafurahia upako.
You can even prophesy.
Hata unaweza kutoa unabii, unaweza kutoa mapepo,
You can even cast out demons. You can even pray for the dead to rise.
unaweza kumwombea mfu akafufuka, lakini ngojea ishara,
But wait for the sign. Wait for the sign.
ngojea ishara.
What will happen? It evaporates.
Kitatokea nini? Inayeyuka,
Then you remain dry.
ndipo unabaki mkavu,
You remain dry.
unabakia mkavu.
But when you are filled, you are filled with the Holy Ghost.
Lakini ukiwa umejazwa na Roho Mtakatifu, ndani yako
Inside you, there will be a fountain of water.
kunakuwa na chemchemi ya maji. Roho, chemchemi ya maji inaendelea kutoka, inaendelea kutoka.
Keep on coming out. Keep on coming out. I don't know how the privilege
Sijui ni majaliwa kiasi gani kuona chemchemi ya asili
to see the natural spring where you find water is coming out.
ambapo utakuta maji yanatoka.
How many have that privilege?
Wangapi wamewahi kuona chemchemi?
I don't think that place
Si fikiri kama hapo mahali unaweza kuona vitu vichafu vichafu.
you can find dirty things. Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Because they're being pushed by the water.
Kwa sababu vinasukumwa na maji.
So if the Holy Ghost is in you, the Holy Ghost is in you, every unclean thing will be coming out of your life.
Kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako, kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako, kila kitu kichafu kitatoka kwenye maisha yako.
But when you are anointed,
Lakini kama umepakwa mafuta, mvua imenyesha,
when the sun shines, evaporates, you become dirty again.
wakati jua limewaka, inayeyuka, unakuwa mchafu tena.
This is why the Bible says, we know that those that are born of God sin not.
Ndio maana Biblia inasema, tunajua wale waliozaliwa na Mungu hawatendi dhambi.
What does that mean?
Kwa inamaanisha nini?
When death comes, that spring of water inside you cleans out the dirt.
Wakati vichafu vinakuja, ile chemchemi ndani ya maji inasafisha uchafu wote.
When the body touches the unclean things, the spring inside you washes it away.
Mwili unapogusa mambo machafu, ile chemchemi ndani yako inaosha, unabakia safi.
You remain clean. Doesn't mean that you cannot make mistake, because you are in this flesh.
Haimaanishi kwamba huwezi kufanya makosa, kwa sababu uko kwenye mwili, lakini ile chemchemi ndani yako, chemchemi ndani yako ambayo inaendelea kukuosha, inaendelea kukusafisha, ndipo unabakia msafi.
But the spring inside you, the spring inside you will keep on washing you, will keep on cleansing you. Therefore, will remain clean.
Are you with me?
Mpo pamoja na mimi?
Are you following?
Mnanifuatisha?
May God bless you.
Mungu na wabariki.
We shall continue.
Tutaendelea.
Shall we stand?
Tunaweza kusimama.
As I'm handing
Tunapomkaribisha mchungaji.
God bless you.
Mungu awabariki.
We shall worship.
Nendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu, ametangulia, Bwana vitani. Twendeni kwani ndiye amini. Twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame. O jeshi la shetani likisikia jina la Mwokozi litakimbia, kelele za shangwe zivume mjini, ndugu inueni zenu sauti. Twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu. Ukweli kuliko wa Mungu, sisi na mababa tungoja fungu, hatutengwi nao moyoni mwani moja hata moja mbili. Twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu. Haya mbele watu nasi njiani, inueni mioyo nanyi msifuni, heshima na sifa ni ya Mfalme, juu hata chini sana zivume. Twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu. Naamini wote tumepata kitu fulani kusaidia kusonga mbele. Mambo ya kawaida ni mfano wa mambo ya kiroho. Ni ajabu vile Mungu anaweza akatumia vipawa vyake kuweza kuoanisha mambo. Jina la Bwana libarikiwe. Na kweli ni vitu vya kawaida kama tunavyoona vile jeshi la kawaida, na tunaambia hilo ni uigizaji tu, lakini asili ni jeshi la Mungu aliye hai. Sema malango ya kuzimu kama haitaweza kushindwa. Na pate hili onyo, Mungu atujalie tuweze kulisukuma twende nalo, naamini tutaona kanisa lililo kubwa. Nasema a super church, a super race. Jina la Bwana libarikiwe. Tutafunga leo, tumalizia hapa na nataka tutangazie tu, kesho hatutakuwa na ibada. Tutakuwa na ibada siku ya Ijumaa, Jumamosi na siku ya Jumapili tutakuwa na ibada ndefu ambapo pia itafanyika maombezi kwa watu wenye haja mbalimbali. Hii ni kwa ajili ya watu pengine kupumzika, kwa tena nachoka, msituumize. Tumpe pia na ndugu nafasi ya kupumzika. Kwa hiyo kesho hatutakuwa na ibada, isipokuwa Ijumaa tutakuwa na ibada muda kama huu, na Jumamosi ibada kama huu, na Jumapili ibada ya kawaida kama tunavyofanya siku ya Jumapili, lakini Lakini hatutakuwa na ibada mbili, tutakuwa na ibada ndefu ili watu wakiondoka wafanye nini? Basi wameondoka moja kwa moja tumalize ibada. Kwa hiyo tujiandae tu, tuvumilie tu kwa ajili ya hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Mmenielewa eh? Narudia tena, kesho hatutakuwa na ibada jioni, tupumzike, lakini Ijumaa tutakuwa na ibada, haina maana hatutakuwa na mkesha, lakini tutakuwa na ibada kama tunavyofanya sasa hivi, na Jumamosi alafu na Jumapili. Kwa hiyo bado ibada kama tatu kwa ajili ya juma. Ni sawa? Mungu awabariki sana. Kwa namkaribisha ndugu Ignace aweze.